Mheshimiwa Asha Mbero Hamad ni mbunge wetu hapa kutoka UWT. Ni sahihi? Nimeshukuru kuweza kufika katika ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuja kujitambulisha, kwa sababu ni wengi ambao kama wamepata nafasi hii. Kuna baadhi yao tunafahamu kwa majina, lakini hatuwafahamu kwa sura. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru kwa kufika hapa na kuja kujitambulisha na kutaka ridhaa ya kukupokea na kushirikiana na wewe katika shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Karibu sana. Mimi naitwa Ali Khatib Bakari, ni katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba. Nadhani ujumbe huu ilikuwa tu nikupeleke moja kwa moja kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba nikishirikiana na yeye. Kutokana na mabadiliko ambayo kwamba ametokea hivi karibuni, hapa sasa hivi hayupo, ameelea majukumu mengine yakiwa Unguja. Kwa hivyo kwa sasa hivi mwenye mamlaka ya ofisi hii ni mimi nikisaidiana na kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Rashid Hadi Rashid. Kwa hivyo kwa yale ambayo kwamba lazima nimjulishe aidha kwa maneno au kwa uwepo wake, huwa nafanya hivyo. Na kwa wale ambao kwamba hakuna lazima, namalizana mimi mwenyewe binafsi hapa. Lakini kwa mantiki hii ya kukaribisha wewe hapa, mimi mwenyewe natosha. Kwa hivyo karibu sana. Umesema kwamba uko tayari kushirikiana na afisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa shughuli zote ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Nimekubali sana kushirikiana na wewe. Na sisi tuna maeneo mbalimbali ambayo kwamba wewe atakuwa yanakuhusu kwa nafasi yako, ambapo kwa maeneo hayo pia yanakuwa yanahusu watu wengine ambao kwa na dhamana kama zako, lakini kiwao wenyewe kwa maamuzi yao kidogo ushiriki unakuwa ni mdogo katika ofisi hii. Ni kitu ambacho kwamba hatukipendelei, lakini kulingana na uzoefu ulionao na tunavyojuana, hatutegemei kwamba kati ya yale mashirikiano na watu wengine ambao wanafanya wewe tutakuambia na kuweza kutupigia mgongo. Nikujulishe tu kwamba hapa kuna kamati ya maendeleo ya mkoa wa Kaskazini Pemba, na hiyo kamati inajumuisha wabunge, wawakilishi na wakuu wa wilaya na baadhi ya viongozi wengine maarufu sana, ili kuweza kufanya mkoa wetu uwe madhubuti. Tunakaa pamoja kuweza kuelezana hali halisi ya mkoa ilivyo na kushauriana, tunakujua kwamba tuko wapi na tufanyeje ili iweze kufikia maendeleo tuliyokusudia ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hivyo nadhani kwa hatua ya awali, iwapo labda nikiendelea kuwa nafasi kama katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ndiye mtendaji mkuu, ukikuta barua aina hiyo, tunakualika kikao cha kamati ya maendeleo ya mkoa wa Kaskazini Pemba uridhie kuja. Tumeelewana eh? Vile vile kuna shughuli za kimaendeleo za miradi ya maendeleo ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Inafikia hatua ni lazima tushirikiane na nyinyi. Kuna wengine wanashirikiana na kubaliana na sisi, wengine wanakuwa na maamuzi yao hawaji, kitu ambacho hatukipendelei. Lakini tunakuomba unapokea barua yote aina yote, wito wa ofisi hii kwa ushauri au pamoja mambo mengine, nakuomba sana uridhie kufika hapa na kuweza tusikiliza kuna kipi, na hakuna jingine ila tu ni maendeleo ya kuweza kukuza mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kuna shughuli za kitaifa na za kijamii. Shughuli za kitaifa, kuna masuala ya mwenge, kuna masuala ya uchaguzi pamoja na masuala mengine. Yote hayo huwa tunataka ushirikiano wenu, tukae tupange pale pamoja kwa ajili ya kufanikisha masuala yetu. Kwa hivyo ni kuombe muda wote ambao kwamba tunakuhitaji katika kupanga mambo yetu kama hayo, ni vyema utusikilize, tushirikiane kwa pamoja. Kwa hivyo nadhani kama utaridhia yote hayo, utakuwa karibu sana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Nadhani tutafikia pazuri na tutafanikiwa kiasi kikubwa mno.